Kuna mahala nakubaliana na huyu kocha. Ligi yetu kuna baadhi ya vipimo huwezi kuvipata kwa ligi yetu, na sidhani kama huyu kocha ametoa hii kauli kwa kubadilika ghafla. Kama kuna mtu anafuatilia vizuri maongezi ya huyu coach, hata baada ya mechi za ligi kuu kuna kitu atakuwa ame notice kwa Ramovic. Baada ya mechi dhidi ya Prison, ni huyu huyu kocha ambaye alisema wachezaji wa Young Africans wameicheza ile dakika kwa dakika 25 tu.
Mhm.
Mechi dhidi ya Dodoma, Young Africans wameicheza ile mechi first half peke yake. Kwa kauli kama hizo, ingekuwa ligi yetu inaweza ikakutesti ipasavyo, huwezi kucheza mechi kwa dakika 25.
Mhm. Huwezi.
Huwezi, utapoteza hiyo mechi. Lakini Yanga akacheza mechi dhidi ya Prison kwa dakika 25, mwisho wa dakika 90 Yanga akashinda 4. Mechi dhidi ya Dodoma Yanga akaicheza mechi ndani ya first half peke yake, second half Yanga ame switch off, Yanga akashinda ile mechi sijui goli 4. Kwa hiyo kuna baadhi ya testi huwezi kuzipata kwenye ligi yetu.
Mhm.
Kuna kipindi hapa nilikuwa nasema Yanga kuna baadhi ya makosa wamekuwa wanayafanya kwenye Champions League, wanayafanya hata kwenye ligi yetu, lakini ligi yetu ina quality ya kuadhibu baadhi ya madhaifu ambayo Yanga wanafanya hata kwenye ligi yetu. Yanga swala la kuzuia hawazuii vibaya kwenye Champions League peke yake. Bila ya mpira Yanga wana struggle hata kwenye ligi kuu. Lakini kwenye ligi kuu pindi ambapo unaacha gaps, pindi ambapo hupress vizuri, wapinzani ambao utakutana nao hata ukiwapa space na time na mpira hawezi kutoa adhabu stahiki. Sasa matokeo yake mnavomfunga Fountain Gate goli 5, mnavomfunga Prison goli 5, mnaweza mkajiona kama nyinyi mshafika, mnaenda kwenye ligi kuu mkiwa mnajiona nyinyi mmekamilika, kumbe hampo tayari. Kusema ukweli, ligi yetu ingekuwa ina, yani sio tu kwamba iwe namba 1 sijui 20 na South Africa, ingekuwa tu ina uwezo wa kutoa adhabu stahiki kwa kila kosa ambalo mpinzani analifanya. Young Africans inawezekana hata top 4 hakustahiki kuwa. Hakustahiki kuwa. Na mimi sisemi maneno hayo kwa ajili Yanga sijui kapoteza hapa sijui. Maulid ulikuwepo hapa siku hadi msemaji wa Yanga akapiga simu. Mimi nilishazungumza maneno hayo pindi ambapo Yanga alikuwa na 100% ya winning kwenye hii ligi. Nilishazungumza haya maneno toka kipindi ambapo Yanga hakuruhusu hata goli moja kwenye ligi. Msemaji wa Yanga akapiga hapo simu. Mnatuambiaje kwamba timu yetu haichezi vizuri na tumeshinda mechi yetu? Mnatuambiaje timu yetu haichezi vizuri na hatuja concede goli hata moja, tuna clean sheet kwenye mechi zote? Lakini ukweli ni kwamba Yanga kuna baadhi ya maeneo walikuwa na struggle defensively, walikuwa wanaacha gap za kutosha, walivyokuwa wakienda wakipress hawapress vizuri, matokeo yake mpinzani anapata time na space ya kumkaribia goalkeeper wao mara kwa mara. Kilichokuwa kinakosekana, wapinzani walikuwa hawatoi adhabu stahiki kwa Yanga. Mechi dhidi ya Coast Yanga alishinda, lakini Coast alipata nafasi lukuki. Kwenye Champions League ucheza kwa mtindo ule utaadhibiwa. Anachokipigia kila siku kelele kocha wa Yanga ni fitness ya wachezaji wake. Wachezaji wake wanaonekana hawapo fit kuendana na falsafa ambazo anazitaka yeye, na hili swala hajaanza kuliongea baada ya kupoteza. Hata alivyoshinda 4 dhidi ya Prison alizungumza. Kwa hiyo kuna sehemu kauli zake zina make sense, na zina make sense sio tu wakati amefungwa, toka wakati anashinda, lakini wakati anashinda hata akizungumza nini watu wanakuwa hawaekei akilini. Ikitokea mmefungwa akisema, ndo watu wanazibeba hizo kauli kwa uzito. Mbali na hapo, kutolewa kwa Yanga sidhani kama yani kutolewa kwa Yanga kwenye hii michuano siwezi kuambatanisha kwamba labda ligi yetu ni dhaifu. Yanga aliwahi kuwa na ushiriki mzuri wa hii michuano wakiwa wanacheza ligi hii. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu wao wa mafanikio makubwa mno kwenye michuano ya CAF. Yanga nafikiri sijui kufika sijui kuvuka group stage iliyochukua zaidi ya miaka 24. Walicheza ligi hii na wakafanikiwa. Hawakuwahi kufika sijui kwenye finali ya Confederation. Walicheza ligi hii na wakafika huko. Kwa sababu ya kutolewa, sisemi kwamba ligi yetu haina uzito wa kiasi hicho, kuna sababu nyingi sana. Na naamini viongozi wa Yanga wanajua exactly nini ambacho kimewakwamisha kwenye hizi tournament msimu huu. Moja, wameshindwa kuisimamia hii timu yao vizuri. Jukumu la viongozi Sio tu kusajili vizuri, sio tu kuiweka timu kwenye pre-season nzuri. Unatakiwa ukishasajili vizuri, ukishaipeleka timu pre-season vizuri, unatakiwa kuisimamia hiyo timu. Ukishafanya hivyo vitu vyote, hutakiwi kuitelekeza hii timu. Lakini kuna kipindi hapa Yanga ilikuwa kama imepoteza mwelekeo, unasikia sijui wachezaji wapo wapi, wachezaji wapo wapi, kocha anaambatana na wachezaji wanaenda huko. Kile ni kipindi ambacho viongozi wa Yanga walitakiwa waisimamie timu yao, lakini wao walisubiri mpaka timu ikapoteza mwelekeo total. Fitness ya wachezaji imeshuka, nidhamu kwenye klabu imeshuka, wao ndo wakaja wakashtuka kwamba wanatakiwa kuwawajibisha baadhi ya staff wao. Lakini kwa kuchelewa kule, Young African lazima walikuwa walipe hiyo gharama ya kujisahau. Miongoni mwa gharama ambazo Young Africans wamezilipa kwa kujisahau kule, kwa kuiacha timu kupoteza mwelekeo, kwa kuiacha timu ikawa na nidhamu mbovu, kwa kuiacha timu ika drop fitness ya wachezaji wake, matokeo yake ndo ametolewa kwenye hii michuano. Yanga walichokuja kukifanya, wamekuja kutaka kubadilisha upepo katikati ya msimu, na ndio maana wakafukuza coach wao, wakafukuza fitness coach wao, wakabadilisha hichi ambacho wamekibadilisha ili kutaka kuokoa season yao. Sasa huku kupotea, huwezi 100% ukampa lawama huyu kocha. Kocha alikuwa anahitaji time, na ndio maana ukitaka kujua huyu kocha alikuwa anahitaji time, huyu kocha si amecheza mechi 6 za group stage. Mechi 3 za kwanza amevuna alama 1 peke yake. Mechi 3 za mwisho amevuna alama 7. Sasa huyu kocha inawezekana kama angalau angepata muda kidogo wa kujiandaa na hizi tournament za CAF, inawezekana asingepata matokeo mabaya kiasi kile kwenye zile mechi 3 za kwanza. Ndio maana na mechi yake ya kwanza huyu kocha ni mechi ya Champions League dhidi ya Al Hilal. Hakupata mechi yoyote nafikiria kimashindano, hakupata preparation ya kutosha, matokeo yake timu ikaenda ikafungwa dhidi ya Al Hilal.
Nasri, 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 hata hizo mechi ambazo angezitumia kwa kujiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kama angeipata timu mapema, ingekuwa ni kwenye ligi hii hii ambayo anasema haina intensity.
Of course, ndio maana mimi nikasema hatimu, mimi mtu yoyote atakayesema kwamba ligi yetu ina madhaifu na ligi yetu haiwezi ikakupa baadhi ya test ambazo ni stahiki, nitakubali. Lakini siwezi kukubali kwamba eti timu kufanya vibaya kwenye baadhi ya tournament ni kwa ajili ligi ni dhaifu. Kwani Simba si anafanya vizuri kila siku, anacheza ligi gani? Si ni hii? Yanga si ameshawahi pia kufanya vizuri, anacheza ligi gani? Ni hii. Azam si anafanya vibaya kila siku, anacheza ligi gani? Hii. Kwa hiyo wapo watu wanaofanya vizuri na wapo wanaofanya vibaya, lakini mimi ninachokisema ni kwamba ligi yetu yani ukitoa Simba na Yanga na Azam, labda na hapa katikati ametokea Tabora na Singida, baadhi ya timu ni dhaifu. Ukifanya baadhi ya makosa dhidi yao hawezi
Sasa Nasri,
Hapo hapo hapo.
kuadhibu.